Sikiliza, tulishakubaliana kwamba 50 mpaka 55 hamna kosa, atakaanzia 56 kwenda mbele.
Lakini 60
Sasa anasema 65, mnakubali na nyinyi? Huyu ni dereva huyu, ngoja wakamtaini, akifeli tunafuta leseni. Tuna mchezo bana, tusichezee maisha ya Watanzania na tusitake kujaribu serikali. Akasema 50 mpaka 55
ndio ya kuweza
ila kuanza 56 mpaka 79 pale ndio tunakuandikia nini faili. Tukianza 80 na kuendelea mpaka 90 mahakamani. Ukivuka 90 kwenda juu tunafunga leseni. Alafu nasikia na huku pia eti mna ligi, eti mna beti, nimesikia hamna, lakini taarifa ninazo kwamba mlikuwa mna beti huko, mmeacha.
Hiyo ipo Mbeya.
Mmeacha. Hebu wananchi mniambie ukweli, wameacha kubeti? Na nasikia na nyinyi hapa stendi ndio mnachanga changa hizo hela kuwapa hao. Imekufa. Imekufa. Mwanzoni
Hata mwanzo
wakati stendi imekufa. Nafikiri mliona hatua niliyochukua Iringa kule. Mliona hatua niliyochukua Iringa kwa mabasi yaliyokuwa yana beti, mliona na mkaona msata kule. Nitachukua hatua kweli kweli, watakao jaribu kuchezea maisha ya Tanzania. Kuna beti eti nani awe wa kwanza kufika kituoni? Hilo sitakubali. Na mimi niwashukuru tu kwamba limekwisha. Kuchezea maisha ya Watanzania sitaki. Usijaribu serikali, usijaribu jeshi la polisi, jeshi la usalama barabarani. Usijaribu bana. Umenielewa? Kakae na madereva wako, waambie wafuate sheria. Chukua hatua kali sana. Sio kwa abiria tu au kwa dereva tu, hata wewe sheria inaturuhusu kukuchukulia hatua ukiwa msimamizi wa hiki chombo. Kama mtendaji wako hatafuata sheria, tunakushtaki wewe. Kuna sheria inasema vicarious liability, tunakuwajibisha wewe kwa vitendo vinavyofanywa na dereva wako. Unanielewa? Wewe mwambie dereva wako awe makini sana, sio kuchezea. Napata malalamiko kwa kesi. Ndio maana unaona nimekuja hapa. Nataka Manyara iwe safi, nataka Tanzania iwe salama, sitaki ajali. Unaelewa? Hebu imagine wewe unapata ajali, familia yako inakuweje? Sasa kama unaona inapata shida, ni sawasawa na huyu akipata ajali na yule akapata ajali na yule akapata ajali. Hebu muwe na huo uchungu. Umeelewa? Umenielewa?
Nimekuelewa afande.
Haya,
Naomba kwanza msamaha, unisamehe.
nimekusamehe.
Umenisamehe? Ah, inshallah.
Sitaki kuleta mchezo.
Sawa, nilikosea tu swali tu.
Usichezee na maisha ya Watanzania.
Ndio.
Umenielewa bwana?
Sawa.
Usirudie tena.
Hata sifa yangu sio mbaya. Uliza hata rafiki kama niliwahi hata kufika.
Usirudie tena. Usirudie, tusitaki tuchezee.
Sawa. Mzazi alikuwa nisamehe na mimi.
Heshimu maisha ya Watanzania.
Sawa.
Mchezo.
Sawa mzee.
Makosa wewe unataka ufanye makosa. Eti unaomba ufanye makosa.
Sio mzee. Haya nisamehe.
Ah, ingia kwenye gari.
Ndio, sawa.
Ingia. Ingia humo.
Na niendelee kuishi maisha mazuri.
Ingia. Tutaleta mchezo bana. Mimi sichezewi. Umeelewa? Mimi sichezewi wala sitaniwi. Hapa nalinda maisha ya watu hapa. Ingia.